Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer. Niffer ameamua kumjibu Mange Kimambi hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika ujumbe wake hapa kwenda kwa Niffer pamoja na wafanyabiashara wengine, hasa Resti ambaye Resti Bura ameingia katika vita na Niffer baada ya issue ni ile ile ya vipodozi kwamba bwana Niffer ameingilia biashara ya vipodozi na kuharibia wenzake biashara. Unaona bwana, na ambako Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba nimeombwa sana na raia nitie neno kuhusu issue ya Resti na Niffer. Hata wasinge niomba ningetia neno tu, maana mimi nishajiteuaga kama jaji mkuu wa Instagram upande wa Tanzania. Guys, mimi sijaona kosa la yeyote hapo. Niffer anazungumza shit about biashara za wenzake ili yake izidi kukua, which by the way ni kitu wafanyabiashara wengi hufanya. Biashara ni ujanja ujanja, na clearly Niffer akawazidi kete wafanyabiashara wenzake. Niffer akajua kuchanganya drama na controversy, kajua kuadi na drama humo humo. Anasema kwamba hakuna kitu Tanzania wanafagilia kama negativity na drama. Niffer amemaster hivyo vitu vyote, anajua jinsi ya kuongea vitu vya kufanya trend na biashara yake trend. Kwa kifupi, Kadem ni kajanja kwenye biashara. Kumbukeni hata biashara ya Faiza ilikuwaga ni through drama. Isingelikuwa ule utapeli alifanya Faiza angekuwa na mafanikio zaidi ya Niffer. Na hiyo yote ni kwa sababu Faiza ana drama sana, so akajijengea na biashara hapo hapo through drama za Sugu. Watanzania ukiwaletea drama za kutosha, pesa watakupa tu. Kwa upande wa Resti, hata yeye hajakosea, she is fighting for her business. Mtu kaongea kitu ambacho kina affect biashara yake, she has to defend her business. Sio kwamba Resti ana wivu na Niffer, no, anapambania masilahi yake. Ila mimi ningelikuwa Resti ningefight more date, sio tu kudefend biashara yangu, ila ningeanza kuataki business yake ili pia ajue utamu wa kuharibia mtu biashara. Yaani ningetembea na huo huo upepo wake mpaka akili ingemkaa sawa. Angeacha kabisa kukandia biashara za zingine. Serious rezo, unakubalije kuambiwa unauza vipodozi fake na mtu ambaye ye mwenyewe yuko Deira ananunulia watu perfume? Kuna perfume fake duniani kama Deira? Unaambiwa unauza vitu fake mtu ambaye ananunulia watu iPhone za Deira. Unaambiwaje? Unakubalije kuambiwa unauza vipodozi fake na mtu ambaye mwenyewe ananunulia vipodozi Deira? Kwa kifupi, kuna kina Resti na wafanyabiashara wengine kuliko kulialia kila siku na hizi dirty business tactics za Niffer, inabidi amziadopti. Anasema kwamba kisha akiwapiga ngumi za uso nyie mpigeni ya mbavu. Sasa Niffer akaja akasema hivi, wateja wangu amekuja kwa comment hapa kwa Niffer, anasema wateja wangu, rasmi tumefungua page yetu ya cosmetics Niffer Cosmetics 1 ambayo ina leseni na inatambulika kisheria. Anasema slogan yetu ni your choice is your choice. Yaani unatuambia wewe unachokitaka, tunakuletea kwa bei nafuu kabisa. Faida ya kupata kutoka kwetu ni kwamba tunafanya market survey kwanza, tunazunguka na tunawaambia hali ya soko ikoje, kuanzia product original, second copy, kwamba second copy na copy ya mwisho, kisha unachagua ipi unataka. Biashara yetu hii ya kuagiza inadili zaidi na ukweli na uwazi. Yaani mteja unaambiwa kabisa hii ni copy ya kwanza, hii ya pili, ili uchague wewe. Bidhaa nyingi tunazoleta zinatokana na maoni ya wateja wetu. Wao wanataka nini, kisha tunawaletea. Mnachukulia kwenye frame zetu za Sinza na Mwananyamala. Anasema kwamba wapo wahudumu wetu zaidi ya watano rasmi kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu. Anasema kwamba nawakaribisha, karibuni sana Niffer Cosmetics. Akaja akasema kwamba du, ise jamani, wewe Niffer utauliwa. Akaja akasema usijali mama, wateja wako tuko pamoja na wewe mpaka wakuroge.
Kasa kama piga kazi, tuko nyuma yako, mtaji ukikua ututangazie na magari bwana. Anasema sisi tuko na wewe mpaka kieleweke. Kwa sababu kwamba hii ndo jibu sasa Niffer, sio kurusha matusi. Anasema kwamba ukikuta sehemu anakusema wewe toa hili tangazo. Anasema kwamba lisave kwenye clipboard. Yakaja akasema pia kwamba go baby go baby go. Yakaja akasema pia kwamba safi mdogo wangu, pambana, biashara, kila mtu na riziki yake. Yakaja akasema haya mdogo wangu, ishi huku huku kwenye vipodozi, ukirudi kwenye hotpot utaniua jirani yako huko Mwananyamala. Utaniua jirani yako huko Mwananyamala. Maana haipiti siku sijaelekeza watu dukani kwako. Anasema kwamba nina mikopo dada yako. Anasema kwamba tafadhali sana usije ukajikita kwenye hotpot. Watu bwana, watu wanamuomba mpaka msamaha, wanamwambia bwana, tafadhali bwana usije ukajikita kwenye hotpot bwana, utaniulia na mikopo. Wanamuomba Niffer. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba kumekucha kumekucha. Yakaja akasema kwamba Allah kujalie mama T. Yakaja akasema kwamba Tifa wewe ni mjinga sana, kwa sababu kwamba uliponipa hata sina pesa mkono kwa mkono. Niffer ni mmoja tu, hakuna wa kufanya wa kutufanya tumzingue. Yakaja akasema pia kwamba umepigaje hapo wewe mtoto, nakupendaga sana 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 sana, anayepingana na wewe atashindwa yeye. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wakimroga tunamsomea dua anapona, yaani Niffer tunaye na tunatamba naye. Yakaja akasema wamkomoe tu, wamkome, mijitu ina kazi ya kuchongoa midomo badala ibuni mbinu za kibiashara. Sema kwamba ndo umezidi kujiharibia, maana wanazidi kutuhamasisha tuagize na Niffer. Ndio hivyo.
Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.